Niko freshi.
Aha.
Labda wewe.
Ah, mi niko shwari kabisa mzee. Impeachment imekuwaje?
Yeah.
Wewe unaioneleaje?
Mambo ni mengi. Impeachment being one of them.
Naam.
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba na support impeachment.
Kwa nini?
And na support kwa sababu hii. First of all, na feel kwamba hii serikali haijakuwa serikali ya kutimiza yale waliotuahidi katika manifesto.
Ahadi.
And this is because of both the two principals, both Ruto and Gachagua.
Yes.
But now, on a normal, ningependelea sana wangeenda pamoja.
What?
Ingekuwa kufa gari, kufa dereva.
Kufa gari, kufa dawa, kufa gari, kufa makanga, kufa dereva.
Kufa makanga, kufa gari. Kufa makanga, kufa dereva.
Kufa
Lakini hatuwezi have both of them at the same time.
Naam.
Lakini hii ilivyo saizi, there is a chance to actually impeach the deputy president. The reason why I support this is because tukiimpeach the deputy president, huyu ambaye anadhani atabaki, si atabaki pale, atabaki bila wa kublame. Sasa unajua all along imekuwa anatafuta ule wa kuwekelea, kublame for all the misachievements zenye amekuwa akifanya. Like if he doesn't achieve something, ataekelea mtu.
He blames it on somebody.
It blames it on somebody. And right now the blame is on Gachagua being corrupt, Gachagua being tribalistic, Gachagua being undermining his position as a president, Gachagua this and that. No. Tukitoa Gachagua kwenye picture, itabaki ni yeye. So hata tukileta mwingine, let's say for instance if they had to put somebody else, we don't care who it is, itakuwa ni yeye ndo tunaangalia, kwa sababu from the word go tulimweka yeye na Gachagua. Tukitoka Gachagua kwa picture, huyo mwenye ataletwa si mwenye watu ndo walileta, ni mwenye yeye ndo atakuwa ameleta. So all the responsibility and accountability tutamwekea yeye and not the second in command, because the second will not be the one we voted in.
Yeah.
You understand?
Naam.
So kwa sababu ya hiyo, I support the impeachment so that habaki hapo tumuone kama atafanya bila Gachagua.
Ah.
Yes.
Lakini sasa si unajua ile hali ya Gachagua kurushiwa virago na bunge la kitaifa, rais hajasema chochote. Sasa ningependa kujua kwa mtazamo wako, nadhani hii inaashiria nini?
Well, first of all, it's a good thing.
He has not said anything.
It's a good technique. It's something that works for his benefit, his favor. I feel like him not involving himself with the Gachagua issue makes it a stronger point of like kuangusha Gachagua. I remember during the BBI, when the president involved himself in the BBI process, iliangushwa kwa sababu ya yeye kukuwa involved. So for this one, anajua sheria. So he doesn't want to be the one to start that. Because again, a vote against the executive is a vote of no confidence on the entire executive. So a vote against Gachagua right now is also a vote against Ruto. It's just that now Ruto has to be silent so that it is a vote against Gachagua.
Ah.
But when we look at the bigger picture, this is a vote of no confidence on this government as entirety. Waelewa?
Nakuelewa.
And pia tumekuwa na stories mingi tumesikia pale tunaambiwa, oh, Gachagua has been insubordinate in nature. Gachagua has been very tribal oriented, which of course tumekuwa tukiona Gachagua akienda imekuwa mambo na Mlima, Mlima kila mahali, usiguze mlima, which is okay.
Sure.
And for that one, I don't support impeaching Gachagua on that ground, not because it's not a valid ground, but I feel like this is something that is in our politics. Our politics is ethic based. And Gachagua alivyosema kwenye press statement yake kwamba everybody entered that government with some stake, there's something they had to put for something they had to be given.
Yeah. By the way, unajua juzi alikuwa ameexpound kuhusu hiyo issue ya shares. Akasema nani anaitwaje, Amason Kingi alipata yake, Wetangula na bro wake anaitwaje Madidi akapata share yake.
Alipata share yake, Wetangula akapata share yake, Mudavadi akapata share yake. So I don't see the reason why it should be different on his end, because yeye pia anapigania watu wa kwao.
One thing with me, I don't see Gachagua as a national leader. Gachagua doesn't give me an outlook of nationality. In fact, him being there has never given me any look of like a national leader. So yeye kutoka pale, it won't be of any effect to politics in any way.
Unajua kuna mtu alikuwa na argue anasema kuwa Rigathi watu wanamlaumu ya kuwa ni mkabila, lakini ni mkabila through words. Yeye anasema tu.
Oh.
Lakini sasa on the other end unapata kama Ruto ni mkabila through action.
Yeah, it's true. It's true. It's true. It's very true. It's very true. Ni mkabila kwa matendo. Na hiyo tunaweza ona, first of all, ukiangalia parastatals alipo award those leadership positions, majority of them are people from the Kalenjin region.
Naam.
Okay? Even his cabinet, majority are people from his region, including those who have been corrupt, have actually been taken to court, have been found corrupt, they're still there. You understand? People like Davis Chirchir. I don't know why that guy keeps Chirchir in government.
Watu wa michongo hao.
Watu wa michongo, sijui mbona anamweka pale. Na amemkwamilia. So yeah, I agree, and it is true that Gachagua is tribal. Akona ukabila kwa maneno. But ni vile hajapewa hiyo opportunity ya kukua in leadership pia yeye. Akapewa hiyo chance saizi, atakuwa in action naye pia.
Atakuwa in action pia.